Za saizi.
Mungu ni mwema sana.
Hongera kwa matokeo.
Tunamshukuru Mungu sana siku ya leo.
Alama tatu ngumu fulani hivi leo.
Sio ngumu kidogo tu, zilikuwa ni ngumu kweli kweli.
Ugumu ulianzia wapi kwanza?
Ngumu imeanzia kwa sababu jamaa wako vizuri. Hii mechi usipoangalia mechi ilikuwa inaenda sare hii.
Eh?
Mechi ilikuwa ni ngumu mno. Ni mechi ambayo ilikuwa ni tight. Ilifikia hatua kocha akabidi alichofanya yeye atoe striker aingize beki, ili mradi alinde goli.
Mlizidisha maombi sana.
Kwa hiyo ni mechi ilikuwa tough, si nyepesi. Bahati mbaya, bahati nzuri Simba anapewaga mechi ngumu. Mechi za Simba sio mechi nyepesi. Tuliona Yanga walipewa wachezaji ambao waga sio first 11. Lakini sisi mechi zetu tunapewa sisi wachezaji ambao wale ni first 11. Kama leo ulivyoona, timu imeenea. Na leo Simba bila kujikaza mechi inakuwa inaenda sare. Kuna swala la penalty ambalo lilalamikiwa.
Eh.
Ulivyoona. Matukio mawili ya penalty ambayo yalilalamikiwa. Lakini ukiangalia sana ubora wa Simba ndio umeivusha. Kwa sababu jamaa dakika za mwisho walikuwa na press, mimi mpaka nikashika kichwa nikasema hii hali hii sio nzuri. Ikabidi nianze kuomba tena. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Mtu asikudanganye kwamba Singida ni wepesi. Singida ni ngumu na matokeo leo tumeyapata kwa ugumu, hatukupata matokeo kwa urahisi zaidi. Yeah.
Mechi imechujwa kwa ugumu kutokana na mechi iliyopita fainali, labda wachezaji wana ugumu ama ni Singida wenyewe wana ubora ndani yake.
Singida ni bora. Singida wakicheza full ni timu bora. Hata ile mechi ya wetu tuliocheza kwao, nao ilitusumbua, tulishinda kwa mbinde. Hata hii mechi ya leo umeona tumeshinda kwa kazi. Yaani ikafikia hatua tuanze kulinda goli. Sasa unalinda goli ili usije ukapoteza point 3. Ndio kilichotokea na imefanikiwa. Hizi mechi za ligi kuu dakika hizi ni ngumu zaidi kwa sababu kuna wengine wana maintain wasishuke, mwingine anataka a maintain awe katika ile zile 4 timu 4, mwingine ana maintain ile awepo tu. Kwa hiyo mechi zilizobaki zote ni ngumu, hakuna mechi nyepesi. Na bahati mbaya au bahati nzuri sisi mechi zetu hakuna mechi ambayo imekuwa nyepesi. Zote ni ngumu kweli kweli. Sisi ni kama watoto yatima. Mechi zote hakuna ambayo sisi tunasema tunabebwa au kusema kwamba tunawekea watu ambao wacheze. Mechi zote zetu ni tough kama mlivyoona leo. Leo ilikuwa ni jasho na damu. Dakika za mwisho mimi nikasema mwalimu labda aongeze na beki mwingine ili goli sisi karudi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli ndugu zangu. Leo tumepata point 3 ambazo sisi za masiara, tumepata point 3 zile za zenyewe. Simba leo ndo kapata point 3 zile zenyewe ambazo amecheza na alistahili kupata point 3. Yeah.
Jonathan Sowah umemuona nyota ambaye ameingia dirisha dogo na amefanya vizuri na amewasumbua sana leo.
Sio yetu, hata yule Mkenya.
Rupia.
Yani timu nzima yani kwa ujumla. Wewe uliona makosa aliyofanya Kamara na mwenzake. Kidogo tukarimu kwa sababu ni wale jamaa wanajua kupress, wana press kama wewe timu yako au beki yako ni mama wanakuja wana score na kwa goli.
Chamu.
Kwa hiyo leo kilichofanyika ni kwamba hakuna mpira ulikuwa unazagaa. Mipira yote ilikuwa inahamishwa ili tuweze kupata point 3 kwa sababu siku ya leo muhimu ilikuwa ni point 3 na Simba imepata point 3 siku hii ya leo. Yeah.
Mchezo wa nusu fainali ni kwamba wao wanaweza kwenda kupata matokeo kwao.
Hata hiyo mechi ya pili sio nyepesi, ile ya Jumamosi. Tena tujipange tena kwa sababu tumetoka kwenye finali A, tumetolewa. Hii ya leo ilikuwa finali B. Mpira leo umepigwa, nyinyi msiangalie hivyo. Wale jamaa wako vizuri. Hata hiyo mechi ya Jumamosi tena tujipange tena. Sio kazi nyepesi. Tujipange na mwalimu aje na plani mpya ya kusababisha tushinde mapema, lakini ni mechi ambazo za Singida ni ngumu sana kwetu. Maana sisi tunaikuwa full tofauti na Yanga. Yanga ikifikia unaambiwa hao wanaumwa, hao wanauzuru, hao si wanapana gani, lakini Simba anaikuwa full mkanda. Leo tumekuwa full na Simba kapata matokeo siku hii ya leo.
Mukwala anazidi kuonesha kile ambacho mlimsajili nacho, ameendelea kufanya vizuri. Tupe tathmini yako kwa namna ambavyo umemtazama, ukiongezea pia Joshua Budo Mutale ambaye pia naye ameendelea kuwa bora kwenye hizi mechi za mwishoni mwa ligi.
Sio yetu. Wachezaji karibu wote. Mtu ambaye unaona ni lane unaona ni Ateba. Wachezaji wote na sasa hivi wanarudi kwenye viwango. Hata huyu Budo sio anaitwa Budo, dakika za mwisho, dakika za jioni kabisa ndio anataka kutuaminisha kwamba yeye ni mzuri. Sasa hii ni shida. Mwalimu amepewa wakati mgumu sana. Dakika za mwishoni kusema kwamba utambakisha mtu kama yule ni kazi kubwa. Pili, huyu bwana kutoka Uganda anachoonyesha ndio kile ambacho tunataka kumsajili. Ni mtu ambaye ni msimu wake wa kwanza. Tukiendelea msimu wa pili atafanya vizuri zaidi. Striker ni bonge la striker. Mko ni bonge la striker. Hata Budo naye karudi, tunategemea watu kama hata achwa na Simba kwa sababu mwalimu ana plani zake. Nyie mnaweza kumuona hivyo mwalimu akaenda akamuona yeye si kama unavyoona Ahoua. Ahoua wapenzi wa Simba kama hamuelewi, lakini mwalimu anamuelewa kweli kweli. Mpaka dakika za mwisho tunapiga kelele.
Wewe unamuelewa umuelewi?
Mimi Ahoua kwa ujumla, mimi Ahoua mimi simuelewagi.
Hujai kumuelewa?
Lakini mimi si kumuelewa, lakini ndio hivyo. Kuna sana anaibeba timu, lakini mimi si kumuelewa kwa ujumla Ahoua. Kama leo umemuona kachoka kweli kweli. Mwalimu bado anataka aendelee. Mpaka dakika za mwisho wapenzi wanamwambia mwalimu mtoe, ndo akaja kumtoa. Kwa hiyo mwalimu naye ana mapenzi yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu mtu astahili, lakini mwalimu anaona kwamba akiwepo Jean Charles Ahoua anambeba katika timu yake. Kwa hiyo Mukwala anachoonyesha ndio kila kitu ambacho Simba wakihitaji ambacho walimuita yeye kwa msajili. Hata Budo yule tuliyemuona kipindi kile ndio tunamuona hizi mechi tatu za mwisho hizi.
Akifanya vizuri zaidi.
Mchungaji, tumeona baada ya mchezo, katikati ya mchezo mashabiki mkoa mnaimba tunawataka wananchi, tunawataka wananchi. Ni kweli kwa kikosi chako, kwa jinsi ambavyo umekiona, ni kweli unawataka wananchi?
Yanga hawana pa kukimbia. Watu kukwepa kwenye NBC kwa sababu tarehe 15 hawaji ng'o, vile vile hawatakuja. Ila CRDB tutaonana. CRDB hawezi, hiyo watakubali. Ila ile hawaji na wana sababu za msingi kwa nini hawaji. Hiyo tarehe 15. Na kweli Yanga hawatapeleka timu. Nisikize mimi, Yanga hawapeleki timu tarehe 15. Sisi mimi ninavyojua, sisi tutaingia uwanjani tutapewa point 3. Ndio itakachotokea.
Unadhani mtani anaogopa nini sasa kwako wewe kwa sasa hivi, kwa jinsi ambavyo unakiona kikosi chako?
Yanga kuna vitu wanaogopa vitu viwili, nyinyi mjajua. Kwanza kabisa kabisa ubora wa Simba walionao. Yanga makao hataki kudhalilika ujue. Anataka abaki na rekodi yake ile ile kwamba kamfunga mtani mara 4. Na tarehe 15 timu hapeleki. Nisikize mara hapeleki. Huyu tutakutana labda CRDB. Na kesho kutwa tukishinda tutakutana naye finali. Lakini swala NBC Yanga hapeleki timu. Mimi nawajua Yanga. Washasema hivyo, wamesema timu haitaenda. Kinachotokea hapo ni kwamba Yanga atanyang'anywa pointi 3, Simba atakuwa bingwa. Na bingwa NBC mwaka huu ni Simba. Ndio itakachotokea. Lakini NBC nani CRDB Yanga atapeleka timu. Sasa hapo tutaona sasa ubora kati ya Yanga na Simba, nani ambaye anaweza akachukua ubingwa.
Watani wenu wamegeuza kuwa wiki hii ni wiki ya masimango, na nafikiri umetazama na umeona namna ambavyo wanasherehekea, namna ambavyo RS Berkane wameweza kuwanyang'anya ama kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine hii ambayo tukio ambalo limetokea, huoni ndo linawatia nyie hasira kuelekea kwenye mchezo wenu wa Singida Black Stars kuitaka fainali ya kombe la shirikisho la hapa ya Azam Federation?
Upinzani lazima uwepo. Bila upinzani, bila kutaniana, huo sio mpira. Ile kununua jezi kufanya nini, wanawakasirisheni ninyi ili mfanye vizuri zaidi. Hii ni vitu vya kawaida. Hata ukienda Morocco kule, Raja Casablanca, Wydad ni hivi hivi tu. Umeona hii sehemu zote hii ni kawaida. Kwa hiyo mtu wa Yanga anavyofanya mimi wala mimi simkatai. Mimi nitamkataa tu mtu ambaye yeye havai anavaa jezi ya Simba, alafu yeye anakuja kutokana na Simba. Huyo mimi ndo namuona kwamba huyo hafai.
Ndani ya wiki mbili mlikuwa na mashindano matatu mnagombea kwenye fainali ya kombe la shirikisho, ligi kuu ya NBC pamoja na CRDB. Sasa hivi mmebakisha makombe mawili. Kati hayo mawili, huenda mkipoteza makombe yote mawili mtakuwa mnajilaumu sana msimu huu.
Ah, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Tupoteze makombe yote. Mimi naona makombe yote tunabeba. Kama hili si Yanga haji. Mimi na uhakika Yanga si Yanga hatuji ngo.
Akija na mkafungwa.
Yanga haji ngo. Yanga ikishasema haji mimi namwamini. Yanga namwamini haji ngo. Hilo kwanza tunalo la kwanza. Sisi tuhangaikie CRDB. Ile la kwanza ile Yanga haiwezi kuja. Mimi nawajua haiwezi kuja. Yanga wana uongozi thabiti. Lao wakishasema walirudi nyuma. Kwa hiyo Yanga mwaka huu ameamua kutupa ubingwa ya.
Haya.
Kwa maneno hayo.